Larry King alizaliwa Novemba 19 mwaka 1933 na alikuwa ni mtangazaji wa runinga na redio nchini Marekani ambaye tuzo zake zilijumuisha Peabodys 2, Emmy pamoja na tuzo 10 za Cable ACE. Larry King alikuwa ni mtangazaji wa redio katika eneo la Miami katika miaka 1950 na 1960 na alipata umaarufu sana kuanzia mwaka 1978 kama msimamizi wa kipindi cha The Larry King Show, kipindi cha redio cha usiku nchini kote. Kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 2010, Larry King alikuwa ni msimamizi wa kipindi cha mahojiano cha usiku Larry King Live kwenye CNN. Kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2020 alikuwa anaongoza kipindi cha Larry King Now ambacho kilikuwa kinarushwa Hulu na Ora TV ya RT America. Aliendelea kuandaa ushauri wa kisiasa na Larry King, kipindi cha mahojiano ya kisiasa cha wiki ambacho kilikuwa kinarushwa kila wiki kwenye channel mbili zile zile kutoka mwaka 2013 hadi kifo chake mnamo mwaka 2021. Larry King alikuwa ameoa mara 8 na wanawake 7 tofauti. Alioa mchumba wake wa kwanza alikuwa anafahamika kama Freda Miller mwaka 1952 akiwa na miaka 19 tu, lakini pia mahusiano yao yaliishia mwaka uliofuata kufuatia amri ya wazazi wao ambayo inasemekana ndoa yao ilifutwa. Baadaye alioa muda mfupi tu na alimuoa Anne Telkae ambaye alizaa naye mtoto mmoja wa kiume alikuwa anafahamika kama Larry Jr. Mnamo mwaka 1961 King alioa mke wa tatu alikuwa anafahamika kama Allen Akins, lakini wenzi hao waliachana mwaka uliofuata. Mnamo mwaka 1963 alioa mke wa nne aliyefahamika kama Mary Francis ambaye pia alimpatia talaka. Alioa tena na alimuoa Akins ambaye alibahatika kupata naye mtoto wa pili aliyekuwa anafahamika kama Chaia mnamo mwaka 1969. Lakini wenzi hao waliachana tena kwa mara ya pili mwaka 1972. Mnamo Septemba 25 mwaka 1976 King alioa mke wa tano na wanandoa hao waliachana mwaka 1983. King alikutana na mfanyabiashara aliyekuwa anafahamika kama Julie Alexander mnamo mwaka 1989 na wakaingia kwenye mahusiano ya ndoa rasmi mnamo Agosti 1 mwaka 1989. Alexander alikuwa ni mke wa sita wa King mnamo Oktoba 7 mwaka 1989, wakati wawili hao walifunga ndoa huko Washington DC. Wanandoa hao waliishi katika miji tofauti. Hata hivyo, Alexander alikuwa akiishi Philadelphia na King alikuwa anaishi Washington DC ambapo alikuwa akifanya kazi. Walitengana mnamo mwaka 1990 na kuachana mwaka 92. Larry alijiingiza kwa mwigizaji aliyekuwa anafahamika kama Diane Land mnamo mwaka 1995 baada ya wiki 5 za uchumba, lakini walibaki bila kuoana. Mnamo mwaka 1997 alioa mke wa saba aliyekuwa anafahamika kama Shawn Southwick, ambapo mwanamke huyo alizaliwa mnamo mwaka 1959. Walioana katika chumba cha hospitali ya Kings Los Angeles siku 3, na hii ni kabla ya Larry mwenyewe kufanyiwa upasuaji wa moyo kwa lengo la kusafisha mshipa wa damu ambao ulikuwa umeziba. Wanandoa hao walikuwa na watoto wawili, wa kwanza aliitwa Chance na alizaliwa March 99, na wa pili alikuwa anaitwa Canon, alizaliwa Mei mwaka 2000. Kutoka kwa wake zake 7, King alikuwa na watoto 5 na wajukuu 9 na vile vile alikuwa na vitukuu 4. Baada ya Larry King mwenyewe kujieleza kama mtaalamu wa imani ya Kiyahudi mnamo mwaka 2005, King alisema kwamba alikuwa haamini kabisa Mungu mwaka 2015. Disemba 2011, King alisema kwamba angependa kuhifadhiwa baada ya kifo chake. Mwaka 2017 alisema kwamba anapenda kuwa Myahudi na anajivunia Uyahudi wake na anaipenda Israeli pia. Februari 24 mwaka 1987, King alipata mshtuko mkubwa wa moyo kabla ya upasuaji mzuri wa kupitiliza mara 4. Kufuatia hii, ilibidi aandike vitabu viwili juu ya kuishi na ugonjwa wa moyo. King alielezea uzoefu wake wa mshtuko wa moyo katika mahojiano katika filamu ya maandishi ya Uingereza ya The Widowmaker ya mwaka 2014 ambayo inazungumzia vipimo vya utambuzi wa magonjwa ya moyo. King alipokea x-ray ya kifua kila mwaka kufuatia hali yake ya moyo. Wakati wa uchunguzi wake wa mwaka 2017, madaktari waligundua uvimbe wa saratani kwenye mapafu yake, na uvimbe huo uliondolewa kwa mafanikio makubwa.
Kwa njia ya upasuaji. Mnamo Novemba 27 inasemekana kwamba alipata kiharusi na mnamo Machi alikuwa katika kukosa fahamu kabisa kwa wiki nzima, lakini baadaye alikiri kwamba alikuwa anafikiria kujiua kufuatia kiharusi hicho. Na haya aliyazungumza wakati akifanya mahojiano na kituo cha televisheni cha Los Angeles KTLA Januari 2 mwaka 2021. Larry King aliweka wazi kwamba alikuwa amelazwa hospitalini siku 10 mapema katika hospitali ya Los Angeles baada ya kupimwa ugonjwa wa COVID-19. Wakati wa taaluma yake ya miaka 60 ambayo ni pamoja na miaka 25 ya kuwa mtangazaji wa kipindi chake mwenyewe katika shirika la CNN, King alihoji viongozi wengi maarufu wakiwemo wanasiasa, wasanii na hata wanamichezo. Mwezi huu alitibiwa ugonjwa wa virusi vya corona na vyombo vya habari vya Marekani viliripoti taarifa hii. Miaka ya hivi karibuni mtangazaji huyo amekuwa na matatizo kadhaa ya kiafya ikiwemo mshtuko wa moyo, na King alianza kuwa maarufu miaka ya 70 kwa kipindi chake cha redio cha The Larry King Show katika uliokuwa mtandao wa redio wa kibiashara wa Mutual Broadcasting System. Lakini pia alikuwa ni mtangazaji wa kipindi cha Larry King Live cha CNN kati ya mwaka 1985 na mwaka 2010. Alihoji watu tofauti tofauti, lakini pia ameandika makala katika gazeti la USA Today kwa zaidi ya miaka 20. Hivi karibuni King alipeperusha kipindi kingine cha Larry King Now kupitia mtandao wa Hulu pamoja na kituo cha televisheni cha kimataifa cha RT kinachomilikiwa na serikali ya Russia. Mnamo Januari 23, Larry King alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 87 katika kituo cha matibabu cha Cedars-Sinai, Los Angeles. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.